Na wasalimu katika jina la Yesu Kristo. Kwa majina ninaitwa Mchungaji Philip Emedi. Ninaishi Des Moines, Iowa, na ni mchungaji kiongozi wa kanisa la Central Community Free Methodist Church. Siku ya leo ningependa kuzungumza na ninyi kwa mafupi sana, kuwaletea ufupi kuhusu shirika mpya ambalo pamoja na wachungaji wengine na viongozi wa kanisa letu la Kanisa la Methodist Huru hapa Marekani tunajadiliana na kuangalia namna gani kuweka pamoja shirika linaloitwa UAMSHO-NETWORK, ambalo kusudi lake ni kutafuta kuleta makanisa yetu ya Kiafrika pamoja, kuleta wachungaji pamoja, kuleta wanamemba wa kanisa pamoja na kutusaidia kwa njia mbalimbali zilizopo ambazo zinaweza kutusaidia kuendelea mbele kupitia rasilimali, mafundisho na vitu kadhaa ambavyo viko katika kanisa huru la Kimethodisti hapa. Na zaidi pia kutusaidia sisi kutoka Afrika kuweza kufikia kwa kiwango cha kuishi hapa na kuzoea wala kuingia katika hali itakayotusaidia ili huduma yetu iwe na thamani katika nchi ya Marekani. Kwa ajili ya hiyo ningependa kuja kuwapatia kwa ufupi ni nini UAMSHO-NETWORK, na ningependa kadiri mnavyoweza msambaze video hii na mjulishe wengine, wachungaji wengine, na waweze kuwasiliana nasi. Tutawawekea anwani yetu na namba na kila kitu ili kwamba tuweze kujumuika pamoja na kutumika. Kwa sasa hakuna kamati yoyote ambayo imewekwa rasmi. Kwa sasa hakuna ngazi yoyote ambayo imewekwa rasmi. Watu wote wanaotumika pale, wanaosaidiana, tunasaidiana kwa kutafuta kuleta ushirika huu uweze kusimama. Ushirika huu unaitwa UAMSHO-NETWORK. Kwa nini ushirika kama huu uwepo? Haja na kiu ya ushirika kama huu iko katika roho ya kila mmoja wetu ambao tuko wachungaji na waumini tuliotoka Afrika na tuliofika hapa, tunapokutana kwamba mazingira, utamaduni na vitu kadhaa, hata uongozi wa kanisa una utofauti kidogo na vile jinsi tulizoea nyumbani kwetu wala pale Afrika. Na sio kuunda kitu cha mpya, bali ni kutafuta njia gani tunaweza kuwa tukikutana pamoja na tupate njia za kufaidika vitu vilivyopo hapa Marekani katika kanisa huru letu la Kimethodist. Kwa ajili ya hiyo, mnamo mwezi wa 7 wa mwaka uliopita, kuna wachungaji kadhaa walikutana pale Florida wakati tulipokuwa na baraza kuu la kanisa huru la Kimethodist la hapa Marekani, na katika kusanyiko ile wakaanza kujadiliana na kujiuliza, kuzungumzia kuhusu changamoto za vile wanavyokutana navyo hapa katika nchi ya Marekani. Na katika majadiliano hayo kukatokea mawazo kadhaa ambayo ikaonekana ni mawazo mzuri inayoweza kutusaidia na kutafuta njia gani tunaweza kuenda mbele. Katika mawazo yale ikaonekana kwamba basi tuombe mashauri kwa wazee wetu wengine ambao ni wachungaji, wametumika katika huduma ya Mungu pale nyumbani na pale Afrika kwa muda wa kutosha, kwa miaka ya kutosha. Kwa hiyo tukawaita wazee kadhaa, tukazungumza nao, tukawaonyesha faida iliyoko katika kufanya kikundi kile. Na wazee waliposikia mambo yale wakasema, oh, ile ni kitu ambacho tungelifurahia kwanza kiweze kuwa, ili kwamba kiweze kutusaidia kama vile wa Afrika ambao wako hapa na ambao ni wa kanisa la Methodist Huru kuweza kuwa na kusaidiana kati yetu. Na kwa hiyo wazee wakatupea mkono, wakatushauri tuchukue muda katika maombi, tukafanya hivyo. Na kisha tukakuwa na kusanyiko tena kubwa la wachungaji wengine zaidi. Na wale wachungaji pia wakaleta maoni yao, maoni yote yakaweka pamoja. Baada ya pale tukaendelea tena kuzungumziana na wachungaji wengine mahali pote ambapo tuliweza kuwapata na kuweza kuambia kile ambacho tunakihisi kuweza kukifanya. Ikafikia kiwango kwamba ikakuwa ni haja Kwamba sababu tunaposema wachungaji kutoka Afrika tunasimamia zaidi sana wachungaji kutoka nchi za maziwa makuu ya Afrika, ni kusema Central East Africa, ambao wanakuwa na umoja katika lugha ya Kiswahili. Basi tukakutana na wale ambao tunaweza kusema kama vile walikuwa wawakilishi wa wachungaji wengine, kama viongozi wa wachungaji wengine, tukaongea nao, na baada ya kuongea nao tukapata mle ndani watu ambao wanaweza kutuwakilisha katika mkutano ambao tutakuwa nao kwa tarehe 23 za mwezi wa tatu, pamoja na wasimamizi ama wa superintendent wa Kanisa Huru la Kimethodisti. Kwa hiyo ni hiyo ilifanyika. Sasa maono yote iko namna gani? Ni ile nitapenda kuwaonyesha kwa mafupi, ambayo wale wachungaji waliokutana pale Florida na wandugu wakaweza kuweka pamoja. Ya kwanza walitambua kwamba kuna, kwa kuhesabu kwa haraka tu, kuna karibuni zaidi ya makanisa 50 ambazo ziko hapa na wachungaji zaidi ya 50 ambao wako wa Kanisa Huru la Kimethodisti. Na najua kwamba tukiendelea kuhesabia tutajikuta kwamba kuna wengi zaidi kuliko wale, na wote wana haja moja, kusema nini? Tutumike pamoja, tushauriane, tusaidiane, tufaidiane katika rasilimali zilizoko katika kanisa letu la Kimethodisti huru. Ya pili, wazo ili tukajiuliza, je, ni wazo mpya? Ikaonekana kwamba hapana, wazo hili silo wazo mpya, sababu zamani kulikuwepo tayari na shirika lililoitwa African Immigrant Ministries AIM, ambayo lilianza kutumika na lilianzishwa na maaskofu wetu wa Kanisa Huru la Kimethodisti. Walijiuliza, wanaona umati wa watu unaendelea kuongezeka hapa kutoka Afrika, wataweza kuwahudumia kwa njia gani? Na kwa hiyo wao wakapendekeza kwamba kuweze kuwa shirika linaitwa African Immigrant Ministry kwa kuhudumia wa Afrika. Lakini tunajua kwamba kuna mambo yaliyopitika kwamba shirika hilo halikuendelea. Lakini pia sio kigeni, sababu sio tu African Immigrant Ministries, kuna pia shirika linaitwa African Heritage Network. African Heritage Network ni ya ndugu zetu wa asilia ya Kiafrika ambao wanaitwa wa Marekani wa Kiafrika ama wa Marekani weusi ambao wanakutaniwa hapa, na lilo pia liko hapo. Na kuna pia shirika lingine ambalo linaitwa Latina Connection ambalo ni la watu kutoka Amerika ama Marekani ya Ulatini ambao wanatumika katika Kanisa Huru la Kimethodisti na wanasaidiwa na Kanisa Huru la Kimethodisti kwa kuweza kujadiliana, kushirikiana na kusaidiana katika kupeleka kazi ya Mungu mbele. Kwa hiyo ni kitu cha muhimu. Hata Ulaya kuna ile inaitwa African European Church Network ambayo pia inakusanyisha viongozi wa Kiafrika ambao wako pale na kuangalia namna gani wakiwa mbali na Afrika wanaweza kusaidiwa na Kanisa Huru la Kimethodisti kwa kuweza kuendelea mbele. Kwa hiyo sio kigeni kusema kwamba tutakuwa na shirika kama lile, ni sisi tu ndio tulikuwa tujakuwa pamoja na kuweza kuleta shirika kama ile. Basi ikaonekana katika mazungumzo na mashauri mbalimbali kwamba itakuwa vizuri tusibaki na jina lile la African Immigrant Ministries. Kwa sababu gani? Kwa sababu neno immigrant ni kusema wahamiaji. Watu wanaweza kuwa walikuja wahamiaji, lakini hawatabaki milele wahamiaji. Watakuja na wengi watafanyika kuwa maraia wa Marekani. Kwa hiyo lile neno la uhamiaji linakuwa kama vile tukilichukua linakuwa kama kujibagua sisi wenyewe. Kwa hiyo ikaonekana katika kwa upande wa jina kwamba kitu kile cha kusema uhamiaji kiondolewe, na pia ikaonekana kwamba haitakuwa vizuri kuwe neno la kusema Afrika kabisa, sababu kusema pia Afrika inaleta pia ubaguzi mwingine wa kufanya kwamba ijapokuwa tunajijua kama ni Waafrika, lakini wengine watajisikia hatuwezi kuungana nao, basi tutajitenga na wao. Kwa hiyo tukaona kwamba itakuwa vizuri tuangalie katika mambo yaliyopita zamani na tujiulize majifunzo gani tunajifunza kwa shida zilizofikia African Immigrant Ministry na nini inaweza kufanyika kwa kuweza kuleta mabadiliko yale. Na kwa hiyo ikakuwa vizuri kwamba tutajitahidi kadri tuwezekanavyo tuweze kuepuka makosa yaliyopitika mbele na tuweze kutafuta kujenga msingi Ulio thabiti ambao unaweza kutusaidia kuendelea mbele, na tuweze pia kuungana na kuwa na umoja ili kwamba tuweze kuzaa makanisa ama shirika ambalo linaweza kuwa na matunda mazuri yatakayodumu na yatakayoendelea hata kwa uzao utakaokuja baada ya sisi tukishaondoka. Na tukafikia kwa swala la jina, ikaonekana kwamba jina ambalo linaweza kuwa na ambalo linamaanisha kile Mungu ametuleta hapa Marekani, ikaonekana kwamba ni neno uamsho. Kwa hiyo ikaonekana kwamba tuchanganye neno uamsho ambalo litakuwa pia linamaanisha tu Kiafrika, sababu ni kutoka katika lugha ya Kiswahili, lakini tuongezee pia network, ni kusema inakuwa kama revival network, lakini tukapendelea kuweka kale kaneno ka uamsho sababu ni ka Kiswahili kuonyesha kwamba imetokea Afrika. Kwa hiyo jina lililokubaliwa na wengi katika wachungaji ikakuwa ni UAMSHO-NETWORK. Kwa hiyo shirika tunalo wazungumzia ni UAMSHO-NETWORK. Kwa hiyo lengo za shirika hilo ni gani? Ama tuseme kusudi kabisa la shirika hiyo ama aim ya shirika hiyo ni kutafuta kupeana nguvu na kuhimiza makanisa yaliyoko ili kwamba tuweze kuweka msingi wa uamsho na maendeleo katikati ya makanisa yetu. Na kwa lengo za kuweza kufikia mbinu ile kubwa ni kwanza kutafuta kulitangaza habari njema la Yesu Kristo. La pili ni kuwafanya wafuasi wa Yesu Kristo. La tatu ni kuwatuma wale watakaoenda kuwafanya wafuasi au wa mitume kwa ajili ya kwenda kuwavuta wengine. Na la nne itakuwa ni kupanda makanisa mapya na kuyakomeza ili kwamba yao pia yawe na uwezo wa kuweza kupanda makanisa mengine. Kuhusu upande wa uongozi, ilionekana kwamba katika upande wa uongozi tukataja tu yale majina ya wale watakuwa viongozi. Ikaonekana kwamba itakuwa vizuri kuweze kuwa mkurugenzi ama director wa shirika lile, na yule director aweze kuwa na wasaidizi wawili ama madirekta makamu ama wakurugenzi makamu wawili, lakini wale wa director wote watatu watatoka katika nchi tatu tofauti na watatoka katika kabila tatu tofauti. Kwa hiyo hawezi kukua watu wa kabila moja wala wa nchi moja. Hiyo kaonekana kwamba itakuwa muhimu. Pia kuhusu structure ama organ ambazo zinaweza kusaidia shirika lile, ikaonekana kwamba itakuwa vizuri tuweze kukuwa na mabaraza ama organ tatu ambazo zinaweza kutusaidia. Organi ya kwanza itakuwa ni ile tunaita ni baraza, kama vile baraza ya mwaka ama annual meeting ama kikao cha mwaka. Ya pili itakuwa ni ile tunaita halmashauri, ni kusema board of trustees kwa Kiingereza, na ya pili ni ile, na ya tatu itakuwa ni executive committee, ni kusema kamati tendaji ambalo linachunguza mambo ya kila siku na inaendelea kutumika na makanisa yote. Na kuhusu annual meeting ama kikao cha mwaka, ilionekana kwamba kila kanisa la mahali litakalo kufanyika kuwa memba wa shirika ili ya UAMSHO-NETWORK itakuwa inatuma watu wajumbe wawili, ni kusema mchungaji mmoja na mlaiki mmoja kuweza kuwa kama vile mjumbe katika kikao kile. Na pia kazi yao katika kikao cha mwaka itakuwa pia kuchunguza na kusasisha katiba ya UAMSHO-NETWORK. Itakuwa pia kupokea ripoti za mwaka kutoka kwa kamati tendaji ama wale walio wafanyakazi wa UAMSHO-NETWORK, na itakuwa pia kupanga mbinu ama mipango kubwa ya kazi zitakazofanyika katika shirika la UAMSHO-NETWORK. Na pia watakuwa pia na jukumu ya kuweza kuwachagua wale wanamemba wa halmashauri ama wa board, na pia kuweza kupendekeza majina ya wale wanaweza kukua maafisa ambao wataweza kutumika katika kamati tendaji. Ikaonekana pia halmashauri kwa upande wake pia iweze kukua ni bodi ya watu saba. Wale watu saba kazi yao itakuwa ni kuweza kutumika katikati ya mwaka mzima, baada ya kikao cha mwaka na kikao chingine, ile wakati wao ndio wanaweza kutumika, na watakuwa na kazi pia ya kuweza kuleta pendekezo za mabadiliko yanaweza kufanyika katika katiba. Watakuwa pia na jukumu la kuweza Kuchunguza na kuangalia majina ya wale wanaweza kugombea kwa ngazi fulani wala ngazi fulani katika shirika la UAMSHO-NETWORK ama katika kamati tendaji. Na ikaonekana kuona kwa upande wa kamati tendaji itakuwa vizuri kuwa na kamati ambayo itaongozwa na yule mkurugenzi, yule director, na kusaidiwa na wale madirekta wawili, kila mmoja wa wale madirekta wawili akiwa pia anaongoza kila mmoja wa wale makurugenzi wanaongoza idara tatu ambazo zilizoko katika shirika la UAMSHO-NETWORK, na zile idara zitakuwa ni idara tatu. Idara ya kwanza ni idara ya mafundisho ama education. Idara ya pili itakuwa ni idara ya maendeleo ama development, na idara ya tatu itakuwa idara ya jamii ama ya society ama ya family. Na baada ya hapo kukakuwa mazungumzo ya kujiuliza kuanzia hapa tunaenenda wapi. Kuanzia hapa tunajua tuna kikao ambacho kitafanyika kama nimetoka kusema hii siku ya Jumamosi ya tarehe 23 za mwezi wa 3 mwaka wa 2024, ambayo itaweza kufanyika pamoja na wasimamizi wa mabaraza yote ama wa superintendent wa mabaraza yote, na kusudi litakuwa pia baada ya kikao kile kuendelea kuwafikia wachungaji wengine, na pia kuenda kuangalia namna gani tunaweza kuwavuta wengi katika kuja katika ushirika. Tutatengeneza pia, tumeisha kuwa tayari na fomu ambayo imetengenezwa ambayo itaweza kupeanwa kwa makanisa mbalimbali, ili kila kanisa linalopenda kujumuika na kufanyika kuwa memba wa UAMSHO-NETWORK wanaweza pia kuwasilisha, kujaza zile form na kuwasilisha zile form, na mengine yote tutaweza kuyazungumzia baadaye. Tukasema pia shirika la UAMSHO-NETWORK litatumika na mawasiliano ama partnership na mashirika mengine ambayo yana mbinu na kusudi ambazo zinaambatana na imani yetu na onyo yetu ya kufanya kazi. Kwa hiyo kwa kifupi ni ile tunaweza kusema ambayo ina pana kwa mafupi kile UAMSHO-NETWORK katika kanisa huru la Kimethodista hapa Marekani linakusudia kukua na linakusudia kufanya. Kwa hiyo tena ninawaomba tafadhali, kadiri mnavyoweza, mupeane, mshare na watu wengine video hii na muweze kupeana habari kwa watu wengine, na tutaweka pale chini anwani yetu na maelezo yetu. Kama vile nilivyosema, hatujaweka kamati ambazo zinakuwa za kudumu, hatujachagua watu katika ngazi mbalimbali, tukingaliki tunatumika kama vile kujitolea tu na kuweza kusaidia ili kwamba kazi isimame, iweze kusaidia kanisa letu, haswa sana sisi kutoka Afrika na wanaosema lugha ya Kiswahili, kuweza kuwa kanisa lenye kusimama na ambalo linakuwa na matokeo mazuri katika kanisa huru la Kimethodist hapa Marekani. Mungu awabariki na muendelee kuungana pamoja nasi na tuombe pamoja ili kwamba kazi ya Bwana iendelee hadi tumalize salama. Ninawapenda na Mungu awabariki. Kwaheri.